Mimi niwe mkweli, sijaona ubaya wowote. Mandhari Lulu amecheza, mimi namjua Lulu. Mandhari amecheza Lulu uhalisia na tuone mwendelezo ukoje. Watu hawataki kupaniki haraka. Tulia, tulia, uwanja bado haujajaa. Subiri mechi ianze ndio uanze kupiga kelele. Kwa wampe na muda kwanza Lulu, alafu wawaone, sababu tamthilia bado inaendelea. Unaweza kunikuta pia mimi nipo ndani humo ndani. Nakuwa kama mchawi na ua wote.
Hapa hapa kwenye hilo.
Jamani, bila kusahau
Sasa kwenye hilo umesema unaweza kuwa mle ndani. Watu wanadai kwamba Lamata anaharibu Jua Kali.
Hasa na Elebuji view na ndo kazi yake.
Kwa sababu yani anachokifanya ni kwamba alikuwa anacheza Shilole. Shilole kasitisha mkataba, anamtafuta mtu wa kufanana na Shilole, kitu ambacho wengi wanakipinga, wanaona kama ni hivyo. Wewe kwenye uzoefu wako.
Hebu ningoja nimpigie Lamata, nipeni simu. Hebu leta na nipeni simu yangu nimpigie Lamata. Aniambie leta simu dakika moja. Ili swala ni simple tu. Simu yangu iko hapa mezani.
Hii hapa nakuletea sawa.
Bila kusahau jamani, nimshukuru sana Togabe kama bosi wangu. Simu yangu mimi iko hapo, wewe na yeye niga changamka. Iko hapo kwenye kiti.
Wakati tunamwangalia.
Wewe vipi wewe mkishakulaga mmeshiba ndo changamoto zenu. Namshukuru sana bosi wangu. Partner wangu Togabe kwa kweli ananisupport sana. Najua Togabe ndo anafanya watu wanakula ugali ni nchi. Sasa naomba nimpigie Lamata.
Lamata.
Mimi sipendi maneno wala nani kona kona Lamata. Lamata atuambie ukweli, naweka loudspeaker. Naongeza na sauti.
Sawa sawa.
Simu inaita. Lamata pokea, wananchi wataniua.
Kwa location labda.
Ha, wala hajawahi simu yangu hajawahi kuignore hata siku moja. Iko. Tapokea tu labda kama ana kazi. Hajaisikia simu, lakini na leo ndio mwanzo wa siku. Yes.
Shishi.
Oh.
Kwema.
Kwema dada, unaendeleaje?
Poa, naona siku ni nani mvua ikanyesha nikashinda hata kuja tena. Nikaona haya mambo yashakuwa mengi.
Wala usijali mama yangu, hapa nilipo nimetaitiwa, niko na waandishi wa habari kama 150. Wamenitaiti wananiambia hivi, inakuwaje kuhusu Lamata amembadilisha Mimi Mars, kamweka Lulu. Mimi nikawaambiaje, Lamata anajua anachokifanya. Wampe muda kuhusiana na Lulu, maana Lulu ndo kwanza ameingia. Kwa hiyo wasubiri, wasikilizaji wasiwe na haraka, wasubiri kwanza waone Lulu anavyoenda kufanya mabadiliko kwenye tamthilia yako. Kuna ubaya gani?
Hamna ubaya wowote.
Huyu hapa ananiambiaje? Oh, Shishi Lamata anaharibu tamthilia. Nikamwambia tajiri anaanzaje kuharibu kitu chake? Haiwezekani. Kwa nini? Mpeni muda na anajua anachokifanya. Nikamwambia wasishangae kuniona mimi nikiwa nimeingia ndani ya tamthilia nikiwa kama jini, nitaua wote watu wa tamthilia. Nadhani tamthilia yetu itakuwa imeishia hapo.
Lamata.
Tunamaliza character wote tunawapo.
Tunamaliza, bora tumalize.
Peke yako Shishi unacheza Jua Kali.
Nacheza peke yangu, naua tu mimi.
Lamata, uzuri tumepata nafasi ya kukusikia hapa. Wewe unazungumziaje comment za wananchi ambao wengi wamekuwa wanaona kama haijakaa sawa, Mimi nani Lulu hajafiti kwenye nafasi ya Mimi Mars?
Sasa mimi siwezi kuongea sasa hivi kwa sababu kuna siku yake rasmi ya kuongea.
Okay, lakini na wale wenye kusema ya kwamba sio vizuri kubadilisha badilisha character nayo vipi?
Ndio nitaongea hapo kila kitu hiyo muda ukifika.
Shilole sasa ataigiza?
Hata Shilole sipendi kabisa huyo. Au tuangalie hapo casting gani kapiti pa tumtoe nani aingie yeye.
Haya, atoke nani?
Lulu Diva.
Wanasema atoke Sophie.